Mimi sikusalimii kwa sababu si mtu wa sunna. Sikuhesabu mimi kama salafi, naona umevamia vamia tu.
Tumwambia shekhe wako ukienda kushirikiana na watu wa bid'a, watu wanaoshirikiana na mashia, na bila shaka ukienda kupeleka tangazo lako kule utawasalimia watu. Shehe wako ukienda kuwasalimia watu wanaoshirikiana na mashia, kisha wewe utakuja kutuambia sisi utusalimie.
Hata redio usifungue redio Imani wala redio Adhana wala redio Nuri.
Zamani hawa wanawatoa watu katika usalafi ovyo kweli mambo yao. Huyu Abu Umair aliwaambia watu msisikize redio Imani, kusikiza redio Imani haramu. Shekhe wako anakwenda anapeleka tangazo lake kwenye redio Imani ambayo wewe waona kusikilizwa ni haramu. Shekhe wako utamradi lini? Unaweza kumradi Kasim Mafuta kweli wewe? Subutu kama hujaiona ardhi chungu, subutu kumradi huyu kama hujakati mbali.
Safari hii itaongozwa na Sheikh Kasim Mafuta Kasim.
Safiri na Ibn Taymiyyah Haji Group upate haji ya kisheria.
Siafu 95 Society blogspot.com. Kul haqa wa in kana murra.
Kuna redio Imani pamoja na TV Imani iliyo chini ya taasisi ya Islamic Foundation. Wenye wasimamizi wa redio hii au vyombo hivi wao wanajiita kwamba ni Ahlus Sunna na wanajinasibisha na Sunna, lakini wazungumzaji wao wakubwa si watu wanaotaka sunna, hawataki sunna. Wanazungumza vitu ambavyo kuonekana katika macho ya mashia masufi, waonekane kwamba wao hawana matatizo, ni watu safi, kwa sababu mashia wana mchango, masufi wana michango. Wewe wataka kwenda waishi nao kwa pamoja, washirikiane kwa sababu ya maslahi. Lakini wakati huo huo akisimama mtu kuzungumza maneno ya sawasawa, wale wale ambao wanawanyamazia mashia wanaotukana masahaba wanawapiga vita hawa ndugu zao, tena kwa maneno ya uongo.
Siafu 95 Society blogspot.com. Kul haqa wa in kana murra.